Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi cha tafakari ya siku. Leo tunao siku nyingine, Bwana anatupa tafakari ya neno ambalo linakwenda kutoka katika kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ile ya 36, kuanzia mstari wa 11. Na neno letu ni Mungu wa huruma. Hakika Mungu ni wa huruma, hata kama sisi ni wabaya kwa kiasi gani, bado ni wa huruma, tena ni wa upendo, tena ni wa kuvumilia, lakini bado ni Mungu mwenye misimamo yake. Ana principles ambazo principles hizo yeye huzisimamia kama mtu wa kwanza, ambapo yeye anaposimamia principles zake ndipo hutufundisha na sisi kuzisimamia principles zake. Maanake ni nini? Mungu ni kiongozi ambaye katika uongozi wake anasimamia majukumu yake aliyoyatengeneza ama aliyoyafanya, aliyoyaweka, ili sisi ambaye ametuwekea tupate kuyatimiza. Yeye asipoweza kuyasimamia, kuyatenda, kuyatimiza, hata sisi hatutaweza, na yeye ndio atakayebeba hiyo lawama, yeye ndio atakayebeba hiyo blame. Lakini ninapomtazama katika huruma yake, ninaiona katika taifa la Israel. Mungu amesumbuliwa sana. Yaani nikijaribu wacha taifa la Israel, nikijaribu kutazama tangu mwanzo wa uumbaji, ninamuona Mungu akiwa amesumbuliwa sana na mwanadamu, mtu anayeitwa mwanadamu. Tangu uumbaji ameumba akiwa na matazamio juu ya mwanadamu huyu, lakini mwanadamu akamlet down. Amezalisha, akamchukua Ibrahim, akaanza uzao. Uzao ulipofika mahali pa kushamiri, mwanadamu akamlet down. Kafika wakati wa Yesu Kristo kutimiza ahadi yake, ili ndio ujue ni wa huruma. Aliweka ahadi ya Yesu Kristo tangu mwanzo wa anguko la Adamu na Hawa. Sasa imefika wakati huu, kasema nitawarejelea watu wangu, kalijenga kanisa kupitia Yesu Kristo aliyemtuma. Mwanadamu alipofika mahali pa kushamiri akamlet down. Sasa hivi tunaiona dhambi madhabahuni, tunaiona kwenye madhabahu ya mioyo ya watu, dhambi imekaa imetulia hapo. Kwenye madhabahu ya mahali, kwa maana madhabahu tunaotumika kwayo, dhambi zimetulia hapo. Nikisema zimetulia, maana yake zimefind resting place, zimepata mahali pa kutulizwa, pa utulivu. Kwa hiyo nao walipopokelewa wakapata utulivu, hawakufukuzwa walipokuwa wanakuja, lakini walipopokelewa wakapata utulivu, so they felt homey, wakajisikia wako nyumbani, kwa hiyo wakakaa. Kwa hiyo tunaiona dhambi iko madhabahuni, madhabahu ya mahali, kwenye madhabahu ya moyo, and etc and etc. Tunakiri kwa kinywa juu ya wokovu, lakini madhabahu zetu ambazo ni mioyo yetu iko mbali na Mungu. Na tunalitimiza lile andiko la katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 15, mahali ambapo alisema wao huniabudu kwa midomo yao, kwa vinywa vyao wananiabudu, lakini mioyo yao iko mbali sana na mimi, iko mbali sana na Mungu. Na hicho ndicho tukikiona leo. Kila mtu anasema ameokoka, na kila mtu ana uwezo wa kusema ameokoka. Hakuna dhambi katika hilo. Lakini tunamjuaje mtu ameokoka? Kuna mwimbaji mmoja akaimba, utanijuaje nimeokoka? Tuyatafute nini? Matunda ndio yanayozalisha, yaliyozalishwa ndio yanayoonyesha na kutoa tafsiri ya wokovu ama ya mtu aliye ndani. Tafsiri inapotoka inatoka tofauti na jinsi ambavyo inavyotakiwa ama ilivyotakiwa. Kwa hiyo ndio maana akasema katika hii Mathayo 15 mstari wa 8 ya kwamba watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mioyo iko mbali naye kwa sababu gani? Hatuja hifadhi chochote kuhusu yeye ndani ya mioyo yetu, hata tuweze kumtendea mema ama kutenda mema kwa ajili yake. Na mstari wa 9 anasema, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ndio maana tunasema dhambi imetulia madhabahuni. Mahali ambapo Kristo anatakiwa kusema na watu ni mahali ambapo shetani anaweka ya kwake ndio yanayofikia watu. So tunaona jinsi gani ambavyo mwanadamu anavyoweza ama alivyoweza kumkosea Mungu. Lakini leo tunaiangalia huruma ya Mungu katika sura hiyo fupi sana, kwa sababu ni tafakari sura fupi ya kuweza kujieleza kuhusiana na mwanadamu alivyo mbaya. Amebeba roho mbaya, amebeba moyo mbaya, amebeba mawazo mabaya, amebeba nia mbaya, amekuwa na hisia mbaya, fikra mbaya, potofu. Bado Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema na anarehemu. Kwa hiyo tunaona katika kitabu hichi cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 10 sura ya 36 mstari wa 11 anasema, Sedekia alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 11. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake. Akawa hakujinyenyekeza mbele ya Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana. La kwanza unatakiwa utambue kwamba huyu Sedekia alibebeshwa dhamana na Mungu kwa ajili ya taifa lake. Na si kwamba yeye hakuwa ndani ya taifa, alikuwa ni mmoja kati ya hao walioitwa taifa la Mungu. Lakini Biblia inamtamka hapa kwamba akafanya mabaya machoni pa Bwana Mungu wake, kwa sababu hilo ni taifa lake Mungu. Wala hakujinyenyekeza mbele ya Yeremia nabii. Hakumtambua mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimweka kwa ajili ya kusema. Mungu alimweka Yeremia aseme, yani yeye Mungu aseme kwa kinywa cha Yeremia. Tunafahamu katika Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 10 inavyoelezea. Tena anasema kuanzia mstari wa 4 kule anasema, nilikujua mimi wewe tangu tumboni mwa mama yako. Yaani tokea nilikujua kwa sababu ni mimi ndo nilikuweka. So sio kwamba mimi Mungu ninakujua sasa kwa sababu uko duniani. No. I knew you before. Mimi kabla hujakuwa formed in the womb of your mother. Yaani kabla haujatungishwa mimba kwenye tumbo la mama yako. Mungu anasema alimjua Yeremia. Kwa nini alimjua Yeremia? Kwa sababu alimjua kutokana na duniani alimleta kwa kufanya nini. Hii inatupa picha ya kwamba hakuna aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Wewe unayezurura, wewe unayefanya hiki na kile bila mpango, kumbuka ya kwamba kuna mpango wa Mungu ndani ya maisha yako. Na ole wako utakapoondoka duniani kabla ule mpango wa Mungu haujatimilika kwako wewe, ni hasara kwako. Kwa hiyo unapozunguka duniani ukumbuke hilo. Sedekia alifanya mabaya, hakukumbuka hilo. Alipopewa ufalme akaona, si ndio mimi sasa hapa Bwana, utaniambia nini? Kama vile watu wengi walivyo leo. Akamwacha kusikia maongozi ya kazi ambayo alitakiwa kuzifanya, namna gani ya kusimamisha taifa la Mungu, kwa sababu lile lilikuwa ni taifa lake Mungu. Ameanza nalo tangu kule kwa Ibrahimu alipoweka agano naye, akawapeleka kule Misri, akawa nao Misri, akawatoa Misri. Ni taifa lake. So whoever yani mtu yeyote anayewekwa kwa ajili ya kusimamia taifa hilo, guidance yake lazima itoke kwa yeye mwenye hao watu. Na hii inakuja kwetu sisi ambaye ni watumishi wa Mungu. Mtumishi yoyote ambaye anajitambua yeye ni mtumishi wa Mungu, ambaye Mungu anajua na anatambua kwamba aliitwa na Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, hakuitwa kufanya anavyotaka yeye, bali aliitwa ili awatumikie wale ambaye Mungu alimleta yeye kwayo kwa ajili hiyo. Asimamishe kusudi lake ndani ya wale watu ambaye ni watu wake Mungu. Kwa maana yake nini? Kwa maana yake kwetu sisi Alitufia msalabani, alitulipia gharama ya dhambi, akaturejesha katika nafasi yetu. We are his property, ni mali yake sisi. Na kama sisi ni mali yake, basi yule ambaye anayebebeshwa dhamana ya mali hiyo anapashwa atambue kwamba mali hiyo ina mwenyewe. Na kama ina mwenyewe, yeye hapashwi kupeleka, kufanya na kutunga vya kwake. Leo hii tunaona kumekuwa na matungisho mengi, tumetunga vitu vingi jamani, na itoshe. Watu tunapaka leo tunatunga, dunia inaisha, sisi bado tunatunga tu. Walianza kutunga tokea karne na karne na karne, wakachanganyikiwa wenyewe waliotunga, wakaishia kuwa wapagani. Wakaconclude wengine wakasema hakuna Mungu kwa sababu walishindwa kumdefine Mungu. Hawakuweza kumuelewa Mungu kwa sura yake kwa sababu walitumia akili ya kibinadamu. Na sisi mpaka leo, na walitumia akili ya kibinadamu katika yale waliokuwa wanayatunga. Wakina Plato walifanya hayo, wanaitwa philosophies ambaye ni wakubwa, wanatheolojia wakubwa katika karne zilizopita. Wengi hawakuweza kumdefine God as God, hawakuweza kumwelewa hata ndio waweze kumtangaza, bali walielewa kwa ufahamu wao na wakatangaza ya kwao. Na ndiyo maana tukajikuta kwamba dini ziliumbwa hapo. Dini sio mfumo wala sio mpango wa Mungu. Na dini haijaanza hapa wakati wa Yesu kuja kuondoka duniani, ambaye watu wanasema kwamba sijui Petro ndio amepokea kijiti, sijui ndio wengine wamepokea kijiti kutoka kwake. No, dini zilianza before even Christ was born, kabla Yesu hajazaliwa. Dini zilikuwepo, zilianzwa na watu ambayo walitumia akili zao kufikiri na kuwaza nini kuhusu Mungu, wakasahau Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na ili umjue yeye Mungu, lazima upenye katika ulimwengu huo wa rohoni wa kwake. Atajifunua kwako who he is. Unapomtafuta kwa njia nyingine, anajifichaga. Mungu huficha uso wake, Mungu hujificha asionekane, kwa sababu huwezi kumcalculate, huwezi kumpigia mahesabu ya kibinadamu, kwa sababu kipimo chake na kiwango chake si cha kibinadamu. Kwa hiyo Sedekia kama mfalme alisahau kwamba kuna nabii Yeremia ambaye amewekwa kwa ajili ya kuongoza dira ya taifa la Mungu katika kipindi hicho ama katika zama hizo. Biblia inasema ya kwamba akafanya yaliyo mabaya, mstari wa 12, machoni pa Bwana Mungu wake, wala hakujinyenyekeza mbele ya Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana. Mungu ndo alikuwa anaongoza taifa lake Israeli. Aliweka wafalme kwa sababu Israeli walitaka mfalme. Israeli walitaka mfalme ili wafanane na mataifa. Kwa hiyo mfalme yani kipindi cha Mungu kuwapa ufalme, kuwapa taifa la Israeli mfalme kilikuwa hakijawadia. Kwa hiyo Sauli alikuwa ni kama intruder. Sauli aliingia kutawala kwa sababu Israeli walicommand, walilazimisha, wanataka mfalme ili na wao wafanane na mataifa. Sasa kwa sura hiyo inaonesha picha ya kwamba wale taifa la Israeli, mfalme ambaye aliyewekwa alishindwa kumheshimu yule nabii ambaye aliyekuwepo kwa jina la Bwana, aliyekuwa anasema kwa kinywa cha Bwana. Na maneno ambaye mtumishi yule Samueli aliyotumwa na Mungu, maana ndio alikuwa kinywa cha Bwana, akaenda kumwagiza, na alivyomwagiza yeye akadharau, akamwona Samueli si Samueli tu, kama unavyoweza ama mtu anavyoweza kuona kwamba Helena si Helena tu, lakini Helena ananena kwa kinywa cha Bwana, Johni ananena kwa kinywa cha Bwana, Matiasi ananena kwa kinywa cha Bwana, Paulo alinena kwa kinywa cha Bwana, Petro alinena kwa kinywa cha Bwana, Yesu alinena kwa kinywa cha Mungu wake, cha baba yake. Kwa maana yake ni kwamba tunamwakilisha Mungu. Sedekia akasahau hilo, akaona na wewe Yeremia ndio unataka kuleta mambo gani hapa? Mimi ndio mtawala, mimi ndio mfalme, so huwezi kusema kitu mbele yangu. Akafanya machukizo. Biblia inasema tena mfalme Nebukadreza alipomwapisha kwa Mungu, lakini akajifanyia shingo ngumu, akawa hataki kusikia, lakini akajifanyia shingo ngumu, akatia moyo nguvu asimgeukie Bwana Mungu wa Israeli. Na zaidi ya hayo, wakuu wote wa makuhani na watu wakakosa mno.
Sawasawa na machukizo yote ya mataifa, wakainajisi nyumba ya Bwana aliyoitakasa katika Yerusalemu. Unaona sasa, shingo ngumu ya huyu Sedekia ndiyo iliyopelekea hata watu wakafika mahali na wao wakamkataa Mungu. Sio kwamba walimkataa wakasema hatukutaki, walimkataa kwa matendo yao. Kwa nini walimkataa kwa matendo yao? Kwa sababu aliyekuwa kiongozi wao wa Yerusalemu alikuwa hivyo. Kwa hiyo wao wakafuata kile. Sasa hii inatupa reputation gani? Inatupatia sura ya kwamba sisi ambao ni mawakili wa Kristo Yesu, ambaye tumeokolewa kwa jina la Kristo Yesu, sisi ni vielelezo. Na kama sisi ni vielelezo, sisi ndio tunaweza tukaifanya dunia ikageuka, ikamgeukia Mungu, na sisi ndio tunaweza kuifanya dunia ikaenda mbali na Mungu. Na so far mpaka sasa tumeshaifanya dunia ikaenda mbali na Mungu. Kila mmoja sasa hivi amekata tamaa hata kumpokea Kristo Yesu. Maana kila mmoja anajiuliza maswali, huko naenda kutafuta nini? Maana huko kuna wabaya zaidi ya hawa wabaya nao waona huku nje. Kwamba huko kumekuwa na wana wa jehanamu mara mbili kuliko ili wale wana wa jehanamu walioko nje ambaye bado wanasubiriwa na Mungu waingie kwenye toba. Wale ambao washaingia kwenye toba wamefanyika kuwa wana wa jehanamu mara mbili kwa matendo yao. Sasa huku nje watu wanashindwa kuelewa tuingie kule tukafanye nini. Lakini nataka kusema neno moja, Mungu ni wa huruma. So far katika yote hayo, Mungu ni wa huruma. Sedekia alifanya machukizo, akasababisha makuhani, maana sasa makuhani wakawa hata wamsikii Yeremia, Yeremia akabaki mdomo wazi. Ndio ikafika mahali ukisoma kitabu cha Yeremia akasema jamani, mimi nikafika mahali nikasema Mungu mbona umenidanganya? Ni mara ngapi hata sisi watumishi wa Mungu ambao Bwana ametuita na tunasimama katika kweli yake, tusiojua kudanganya watu kwa ajili ya faida zetu. Unafika mahali unaona mbona sasa shetani ameinuka kiasi hichi? Mbona sasa mambo yamebana namna hii? Mungu naomba tutazame. Unafika mahali nafsi inashuka. Unafika mahali unaelekea mahali pa kuona tumaini liko wapi, kama vile unaghafilika. Lakini unapofika katika hatua ya namna hiyo, alafu kuna kiongozi wako ambaye ni mchungaji wako, ambaye labda sijui ndio askofu wako, ambaye sijui ndio mzee wa kanisa wako, ambaye sijui ndio katekista wako, ambaye sijui ndio padri wako, ambaye sijui, anakuja kukutongoza tena. Sasa unasema Yesu wangu, nimeruka frying pan. Sasa naona anatafuta namna ya kuondoka kwenye hii frying pan. Nishafika hapo juu kidogo nataka kuchomoka, unashangaa moto unakuvuta vop, unakuingiza ndani. Unafikiri ya kwamba unakuwa salama, kumbe unajikuta mahali pabaya. Mtu anakata tamaa, anasema kama mambo ndiyo haya, mimi basi wacha nirudi huko duniani. Lakini nataka kusema kwamba Mungu bado ni wa huruma. Hawa walifanya makosa kwa sababu ya makosa aliyokuwa ameyafanya Sedekia. Lakini mstari wa 15 Biblia inasema hivi: naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mkono wa wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake. Aliwahurumia watu wake. Akaangalia akaona namna gani mimi naweza nikaangamiza watu wangu. Ni kweli wamefanya machukizo, ni kweli wamekosea, ni kweli wananichukiza, ni kweli sitamani hata kuwatazama, lakini nawezaje kuwaangamiza watu wangu wanaoitwa kwa jina langu, ambaye niliwalipia gharama, ambaye niliacha enzi la mamlaka nikaenda pale msalabani ili wao wasipotee, nawezaje kuwaangamiza? Akadhihirisha huruma yake. Na ndivyo anavyodhihirisha huruma yake mpaka leo. Wewe unayefikiria kwamba unaishi leo kwa sababu unaishi tu, unaishi kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, unaishi kwa uweza wake Mwenyezi Mungu akiwa anakupa nafasi, labda yamkini leo basi ikifika jioni utarekebisha. Wewe mchungaji, wewe mtumishi wa Mungu unayekwenda vibaya, unaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Sifikiri kuzoelea dhambi basi ndio Mungu haoni. Mungu anaona every pinch of a sin tunaoifanya. Chochote ambacho kinachofanyika, hakuna kinachopita mbele zake Mungu. Vyote viko hapo mbele yake. Sio kwamba vinapita kwenda na vitazama na kwenda, viko hapo mbele yake, vinazunguka mbele yake every day and night. Sasa wewe ambaye unafikiri ya kwamba upo tu kwa sababu upo, nataka kusema na wewe leo, uko kwa sababu Mungu ametaka uwepo, kwa sababu yeye ni wa huruma na ana jambo kwa ajili yako ambalo ndio unalisikia leo asubuhi hii, kwamba yeye ni wa huruma. Ndio maana amekuamsha siku ya leo, amekupa kuiona siku ya leo ili utengeneze maisha yako, Ili utengeneze njia zako. Kama wewe ulikuwa umempokea Kristo na ukawa unaishi bado kwenye dhambi, hii ni siku yako. Huna uhakika, hakuna mtu alikugarantii kwamba kesho utakuwepo, wala hakuna aliyekugarantii kwamba jioni utakuwepo. Hata Mungu hajakupa hiyo garantii, ila amekutaka uishi kwa ajili yake. Amekuwekea mbele yako uzima na mauti. Sasa it's for your choice. Ukiamua mauti yanaweza kakujia saa yoyote. Ndio maana nasema hata yeye hajakugarantii, ila amekupa maamuzi uamue unataka nini, laana ama baraka, uzima ama kifo. So tunaona ni jinsi gani ambavyo yeye alikuwa na huruma. Lakini angalia mstari wa 16 unavyosema, lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe, akawatia wote mikononi mwake, na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na za wakuu wake, vyote pia akavileta Babeli. Wakaiteketeza nyumba ya Mungu, wakaubomoa ukuta wa Yerusalemu, wakayateketeza kwa moto majumba yake yote, wakaviharibu vyombo vyake vyote vya thamani, na wale waliookoka na upanga akawachukua mpaka Babeli, wakamtumikia yeye na wanawe hata kulipoingia milki ya Uajemi, ili kulitimiza neno la Bwana kwa kinywa cha Yeremia, hata nchi itakapofurahia sabato zake. Kwa maana siku zote alipokaa ukiwa ilishika sabato kutimiza miaka 70. Hebu angalia hii sasa. Mungu na huruma zake zote bado anaturejelea. Sisi hatutaki, twamdharau. Ni mara ngapi injili imekuja kwako? Mara ngapi umepita barabarani ukaona watu wanahubiri, Ukawadharau, ukawatukana wakati mwingine, mwingine akawadhihaki, mwingine akawatukana, mwingine akaona kwamba wamekosa kazi. Hawajakosa kazi. Hiyo ni kazi ambayo inalipa, tena inalipa sana. Sisemi kwamba inalipa hela hapa, inalipa ufalme, inalipa uzima wa milele, inalipa taji ya vito ambavyo hata hapa duniani havipo. Malipo yake ni makubwa sana, maana malipo yake yamebeba umilele. Lakini watu wamedharau kama walivyofanya hawa, na sisi tunafanya hivyo leo. Lakini leo nataka kusema na wewe, Mungu ni wa huruma. Hata hivyo, hata hawa alipowaleta mfalme wa Kaldayo, alimleta kwa sababu awanyoroshe, sio kwamba awaangamiza, awanyoroshe. Kwa bahati mbaya, walioweza kuondolewa duniani waliondoka. Na angalia, usiwe mmojawapo, ila utengeneze siku ya leo na Bwana. Mwambie Bwana, mimi nimesikia, nitamheshimu Yeremia nabii wako, nitayaheshimu maneno yako watumishi wako wanayoyasema. Maana leo akina Yeremia wako wengi, tuko hapa hata sasa bado nasema na wewe. Ni mimi Yeremia nazungumza, sauti ya mjoli wa Mungu, nasema na wewe kwa kinywa cha Bwana. Na mwingine anasema mahali kwengine, na mwingine atasema mahali kwengine. Yote hayo ni kwa ajili yetu sote, ili siku ile ya mwisho tuweze kufikiria mahali palipo salama. Hawa waliishi katika miaka 70 ya mateso, ya utumwa, ya dhambi, kwa kutaka kwao. Kwa nini kwa kutaka kwao? Kwa sababu waliyapuuza yale yaliyokuwa ya muhimu katika maisha yao. Kama leo ambavyo watu wanavyopuuza neno la Mungu, wanavyopuuza habari za Mungu, wanavyopuuza mambo ya Mungu. Yaani mtu kwa mfano unamwambia mtu, jamani, tuna mkutano, naomba unichangie, hebu naomba mchango wako hata 20,000. Anakwambia sina. Kesho anakuwa na kadi ya harusi, anaambua mchango wa chini ni 100,000. Lazima uchangie 100,000 kwenda juu. Na anachanga 100,000. Sijasema ni dhambi kuchanga, lakini anachanga kwa sababu gani? Kwa sababu bila kuchanga haupewi kadi ya kwenda. Na huko kwenye mkutano sasa mtu anaangalia, mimi nachanga 20,000 yangu, napata faida gani? Faida wanazozitazama watu ni za mwilini zinazoharibika. Kwa mfano kwenye harusi mtu anachanga. Sijasema tusichange, mimi natolea mfano. Kwenye harusi mtu unachanga 100,000 kwa sababu unajua ukifika pale utakula sahani 4.
zaidi ya kile unachokula nyumbani kwako. Utakunywa pombe we mpaka uhakikishe ile laki yako uliolipa ime nini. Ukiondoka hapo unajivuna ya kwamba share harusi ya fulani, ilikuwa noma kweli, ilikuwa nzuri sana, tulikula tukanywa. Ni ile laki yako, thawabu yako si umeipata? Umeinywa, umeila, umeenda chooni ukajisaidia haja ndogo, ukatoa zile pombe na ukajisaidia haja kubwa, ukatoa ile pilau ulikula. Lakini kwenye ufalme wa Mungu nakwambia nichangie 10,000 jamani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unasema isiye sina, unajua tena hali ngumu kama nini, kwa sababu huoni faida. Nakwambia it pays, inalipa. Inalipa tena inalipa kwa viwango vikubwa sana. Na sikwambii hivi kwa sababu nichangie mimi. Nasema hivi kutaka kukusaidia wewe ambaye unayedharau habari za Mungu na mambo ya Mungu. Kuanzia leo uhakikishe kabisa. Kuna watu kanisani hata wakiambiwa watoe mchango hawawezi toa. Sadaka yenyewe anatoa 500, lakini huko mtaani huko anaweza akafanya mambo makubwa ambaye ni ya upuuzi. Sisemi kwenye kusaidia watu, kusaidia watu ni sehemu ya utumishi, lakini kwa mambo ya upuuzi kabisa ambayo ni ya kwenye choo, yani the end of the day unapeleka hiyo pesa yako chooni kwenda kuitumbukiza kwenye shimo, na kila siku utaenda utaiona hiyo pesa yako kwenye shimo ya choo na hutaweza kuitoa pale, maana saa hiyo inanuka. Sasa usitembee kwa namna hiyo. Nataka ubadilishe tabia zako, ubadilishe mwenendo wako, utambue kwamba Mungu ni wa huruma, na katika huruma zake anakuita hata siku ya leo. Wewe ambaye ulishakengeuka anakuita. Wewe ambaye bado unasuasua anakuita. Wewe ambaye ushatandikwa kama hawa walivyotandikwa mpaka na watoto wakafa, kazi ikafa, kila kitu kikafa, bado anakuita. Hayo yote yalifanyika kwa sababu ulikuwa mkaidi, lakini ukiitika tu Bwana atamwambia yule pepo, wewe sasa stop, huyu mtoto wangu ameshakubali, amekuja. Kwa hiyo ataacha kukupiga. Zunguka kila mahali unapoenda kuzunguka kuombewa na kueleza ya kwamba njoo kwake yeye, utengeneze na yeye ili uweze kukaa sawa sawa. Adui anapewa mamlaka ya kuweza kuharibu. Hao walipewa mamlaka wakwenda wakaharibu kila mahali, wakabomoa madhabahu, wakaharibu kila kitu kwenye madhabahu ya Mungu Yerusalemu. Mstari wa 17 ukisoma utaona karibu kila kitu, kila kitu aliharibu na hakuna kitu ambacho aliweza kukiacha. Akaua watoto na kubomoa bomoa yale yote. Sasa wewe unaonaje maisha yako yalivyobomolewa? Wewe ambaye kila siku unakimbia kwa nabii huyu na kesho kwa nabii yule, lisikie neno la Bwana leo. Yuko Yeremia anayeongea leo kama alivyoongea huyu Yeremia, wakakataa kumsikiliza. Yuko Yeremia anaongea leo. Nasema na wewe ya kwamba tengeneza njia zako, maana hawa walichotakiwa kufanya ni kutengeneza. Waliingizwa kwenye mikono ya mfalme wa Wakaldayo kwa sababu ya maisha mabovu. Na wewe ambaye maisha yako yamekaa vibaya, leo ni siku ambayo huruma ya Mungu inakuita. Pamoja na kwamba alileta Wakaldayo wakaja wakapiga kazi yako, piga ndoa yako, piga watoto wako, piga uchumi wako, piga biashara yako, kila kitu kikawa kinaenda vibaya. Ni katika namna ya kukutengeneza, ni katika namna ya kukuita, ni katika namna ambavyo ameona angalau akigusa hivyo ndio ambavyo vimekuzuilia, utamsogelea, lakini bado umekataa kumsogelea. Na katika kukataa kumsogelea, basi ukajikuta huko uhamishoni. Maanake kuingia uhamishoni ni kwamba kila kitu kina seize. Huwezi tena kutembea kama mwana wa Mungu. Huwezi kuwa na ujasiri kama mwana wa Mungu. Huwezi, huwezi, huwezi. Kwa sababu sasa wewe ni mtumwa, umeingizwa matekani, umeingizwa kwenye mateka. Lakini nataka kusema neno moja, huruma yake Mungu bado inaita, inakuita leo. Na nataka niombe na wewe katika huruma zake Mungu zinazotuita, ili Bwana aweze kujitukuza katika maisha yetu. Yale yaliyobomolewa yote, kwa sababu sikuombei ili yakafufuke, ninaomba pamoja na wewe utengeneze ili Bwana akayafufue. Maana yake dawa ni kutengeneza, kukubali. Wacha tuombe. Takatifu wa Israeli, Mungu usiyeshindwa, kwa rehema zako, kwa mamlaka yako, tuko mbele zako. Tumekosa sana, tumeenda mbali na wewe, na siku ya leo tumeamua kurejea. Baba yule ameamua kurejea, mama yule ameamua kurejea, kijana yule ameamua kurejea, binti yule ameamua kurejea. Twajiweka wakfu mikononi mwako. Twaomba neema yako sasa ikafunuliwe kwetu, ukatusamee na kuturehemu katika yale yote ambayo tumeenda nayo kinyume nawe, kwa kufata njia ambazo zisizostahili, tukatembea katika machukizo yako. Leo hii tunaomba mkono wako usioshindwa ukawe pamoja nasi. Nasi tunaomba utakaso kwa damu yako takatifu, na ukatupe neema ya kusimama tena katika jina lako Kristo Yesu. Nimeomba na kuamini, Amen. Mungu atubariki.